Issa bin Shaaban Simba, waheshimiwa mashekhe, baraza la mashekhe mtaa, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya mtaa wa Mufti Issa bin Shaaban Simba, waheshimiwa maimamu na makatibu wa misikiti mbalimbali ya mtaa huu wa Mufti Issa bin Simba, na waheshimiwa sana waumini wote wa mji wa Shinyanga, narudia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nimesimama hapa kwa niaba ya ndugu yetu Sheikh Hamud Ibn Muhammad Al-Mazrui. Kauli yake ya kwanza, anawaombeni radhi kwa kutokuwepo kwenye tukio hili. Hapana shaka wote mmekuwa ni mashuhuda. Nilitoka nikaenda kuongea na simu, alikuwa anatafuta. Anasema amepata udhuru, amekimbia Geita. Hivyo kuna maneno ambayo aliyoyazungumza mbele yangu baada ya kumwomba shekhe siku ya Ijumaa ateue miongoni mwa waandamizi wake waje wasimamie swala ya Ijumaa huku na kuliweka sawa hili. Alhamdulillah, shekhe aliniftari mimi, nikaja nikatekeleza maelekezo aliyonipa shekhe kwa mujibu wa utaratibu. Na alhamdulillah, swala ya Isha nilirudi hapa nikaswali Isha hapa na tarawehi, na kisha nikatangaza kwa kutumia vipaza sauti vya nje. Ndugu zangu, Sheikh Mazrui kama alivyotangulia kusema Sheikh wa mtaa, alikuwa ana nadhiri ya kujenga msikiti, na alhamdulillah msikiti tunauona sisi sote ni mashahidi, Allah ni shahidi pia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viumbe wengine wote pia ni mashahidi. Baada ya kuwa amekamilisha, kuna methali inayosema nitaijua haki kwa kupima hili na hili. Ndugu yetu huyu baada ya kujenga akaona ili msikiti uendeshwe kiutaratibu badala ya kukumbatia, ni bora aikabidhi taasisi mojawapo ya dini, na hakuna taasisi aliyoiona kwamba inaweza ikaongoza na kusimamia msikiti huu zaidi ya taasisi ya BAKWATA, bimaana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mheshimiwa Sheikh wa mtaa, ni wanukuu waumini bila kuacha unafiki. Baada ya nukuu hapa ya Sheikh Mazrui ya swala ya Ijumaa kwamba nimeamua ni ukabidhi msikiti mtaa wa Mufti Issa bin Shaaban Simba chini ya Sheikh Balilusa bin Khamis, waumini walipiga takbir, wakasema kwa Sheikh Balilusa hatuna shaka tutapiga hatua ya maendeleo. Kila muumini alithubutu kutamka kwamba mimi ninamkubali. Nafikiri kuna kiongozi mmoja mkazi wa huku naye alikuwepo, ni miongoni mwa waja waliotamka hivi. Hivyo shekhe, mimi nitamke kwa niaba ya baraza la mashehe, hongera sana shekhe kwa uongozi wako uliotukuka. Inshallah Mwenyezi Mungu akutawilishie umri na akupe ujasiri wa kupambana na kila adui wa Uislamu. Hivyo Sheikh Mazrui, ndugu zangu, Anasema hivi, kaniomba nitamke kwamba msikiti kuanzia leo ameukabidhi rasmi mtaa wa Mufti Issa bin Shaaban Simba kwenye taasisi ya BAKWATA, mtaa ambao unaongozwa na Sheikh Balilusa bin Khamis.
Takbir! Takbir!
Hivyo Sheikh, kwa heshima na taadhima ni kuombe uinuke upokee msikiti pamoja na Waislamu wote wa eneo hili na maeneo jirani. Hawana shaka na wewe shekhe, wanakukubali, wanakuafiki, wanakuombea dua kila lililo zuri. Hivyo shekhe, naona nikiongea sana nitaharibu utamu wa maneno. Sehemu kubwa iliyobaki ni ya kwako. Hivyo shekhe, kwa heshima na taadhima ninaomba kuwasilisha. Allahu akbar,